Kaunti ya Bungoma, taarifa ni kuwa viongozi wanawake wabunge kutoka maeneo bunge mbalimbali wameapa kuendeleza vita dhidi ya mimba za utotoni na dhuluma za kijinsia, huku wakitaka ushirikiano kutoka kwa jamii, kama anavyoarifu Edwin Sasaka.
Wabunge hao waliozungumza katika uwanja wa Pan Paper mjini Webuye wamesema watatumia mbinu zozote zile kuhakikisha wanakabiliana na mimba za mapema na visa vya dhuluma kwa jamii.
Hapa nchini kumekuwa na mimba za mapema mingi sana, hasa hapa Bungoma. Ndio mama akaona kuliko kuacha vijana wakisakata hii mchezo mwingine kule ndani, waje wasakate kwa uwanja, tuzuie mimba za mapema. Na pia lengo lingine lilikuwa ni kukuza talanta.
Tuseme kuwa kama community tumesema mambo ya teenage pregnancy tumesema ikome, mambo ya gender based violence pia ikome.
Mbunge wa Kisii Doris Donya na mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase wameshauri wazazi kuwa mstari wa mbele kutoa msaada dhidi ya visa vya mimba za mapema.
Kitambo wazazi walikuwa wanaogopa kuongea na wasichana wao. Mimi kama mama niko na wasichana wawili, huwa nawaambia hivi, mimba ya kwanza inachukua dakika 2. Ukishika mimba ya pili ni 30 seconds. Sasa linda, ukipata ya kwanza fanyia mtoto family planning, si mbaya, kwa sababu atakuzalia watoto, utabaki nyumbani ukilinda. Avoid teen pregnancies.
Kule kwetu shida ni hiyo hiyo tu. Unapata out of every 10 women who are getting children, 6 of them are children, under the age of 18. Kwa hivyo tunasema kama wamama viongozi, tutapigana vita dhidi ya mimba za mapema za watoto wadogo. Tutapigana vita dhidi ya mambo ya gender based violence. Tunasema wamama, wacha tupendwe.
Viongozi wameshauriwa kukumbatia na kuwahusisha wenyeji wenye ulemavu katika michezo na hafla zingine, huku Rais Daktari William Ruto akipongezwa kwa mikakati ya kupambana na dhuluma za kijinsia na mauaji nchini.
Disability is not inability. Kwa hivyo hii mpira iko na theme ya kusema ya kwamba hakuna mimba ya mapema, na kwa sababu inachangiwa pia na kutumia madawa ya kulevya na pia pombe, tunataka kusema no to alcohol, no to drug abuse kwa vijana wetu.
I'm so proud that the president also talked about gender-based violence in parliament on Thursday. That was yesterday. And he said that anybody who abuses young people, especially young girls, who kills, who abducts, who rapes, will face the law. And we do not want to warn you. We want you to know that it is a right of every woman to celebrate her life.
Gavana wa kaunti ya Bungoma aliyehudhuria hafla hii ya michezo aliahidi kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu kwa kuwapa viti vya magurudumu.
We also want to assure you that mwezi ujao tarehe 5, tarehe 6 pia nitakuwa napeana wheelchairs 100 kwa wana walemavu. Tena itakuwa ni cohort ya tatu ambayo tutakuwa tumepeana already 200, we are adding another 100 just to make sure that we take care of you people.
Nikiripotia West TV kutoka uwanja wa Pan Paper ulioko mjini Webuye, wadi ya Maraka, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Edwin Sasaka.